Amezoea, anapenda maisha ya kula tule hatari. Ndio maisha yake. Nino mmeshinda kunipigia simu hivi muda wote. Naomba simu yangu, pungasese, naomba simu yangu. Nipendi, lakini wewe ukoje lakini? Eh? Unajua mimi nilikuwa naongea na nani? Yaani jitu lingine kama mataira. Naomba simu yangu.
Wewe sanamu la michelini, kama unataka nikupeleke kuzimu, nifate hapa. Nikubadilishe jina saizi uitwe marehemu. Tena leo umenikuta nina gazabu zangu kibao. Nifate hapa nikutoe utumbo.
Pungasese. Pungasese, ila pungasese unachotaka kunipa. Naomba simu pungasese. Tusigombane bwana, mimi sipendi utani gani lakini huu. Mimi mwenyewe nina watu wangu napanga mipango yangu kwenye simu hiyo, unakuja unaniharibia unanikata simu, maana yake nini? Naomba basi shoga yangu, naomba simu.
Nyo sonyo, usijifanye mfalme wa amani kwa kutafuta amani. Hii simu sikurudishii, naenda kuiuza. Tena hii haihusiani kabisa na masuala ya utani. Leo umenikuta nimekwambia nina gazabu kibao hapa, nimekelekwa, nimechefukwa. Hii simu yako naenda kuuza mtani.
Ah, jamaa. Sasa mimi hesabu zako pungasese mimi zinahusiana na nini jamani? Shoga yangu pungasese, wewe unataka nini basi ili mimi tu ilimadi tu nichukue simu yangu, niambie.
Naenda kuuza bwana.
Usinifanyie hivyo pungasese.
Naenda kuuza mtani. Naenda kuuza.
Simu yangu.
Huyo muone anavyokufa kufa. Niliamua tu nikupime pressure yako mtani. Wewe si unajua ni mtani wangu mtani. Simu yako bwana hata sina haja kwenda kuuza. Nilikuwa nataka nikupime tu.
Tabia gani na wewe? Wewe kila kitu masiala, kila kitu matani yako tu.
Naye nimekwambia ni utani. Wewe naye wewe si upoje? Uelewi kwani?
Oh, ndio maana naliwa kiboga na wauni. Hebu nigie simu yako mie huko.
We hasidi we.
Mama.
Unashauka unanengeneka eh? Mwangalie vile uso wake kama umesonywa. Yaani nilikuwa nataka nikurudishie hii simu lakini sikurudishii. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi mwenyewe zipe zipe.
Wewe simu yangu narudishie.
Yaani mimi nina uzipe zipe hadi huyo shetani ananipisha njia.
Naomba simu yangu pungasese, pungasese. Pungasese. Simu yangu. Pungasese simu yangu.
Nuna unamnunia nani nunu?
Pungasese.
Tafuta bwana.
Nyumba ya ghorofa.
Kagorofa haifugi kuku, ikifuga kuku mimavi mitupu, niko baraza yo.
Umenikosesha, umenikosesha makusudi.
Huyo hujui kucheza unajifanya nimekosea makusudi.
Nitakuwa sizingi.
Zinga hapo kinabo wewe.
Nitakuwa sizingi wewe jishauri. Na nakuzingia vibaya.
Ole wako uzinge vibaya. Usilete babaifu cheusi. Mimi nimekuzingia vizuri hapa, mchezo umecheza vizuri. Mwenyewe hapo na uzipezipe wako umeshindwa kucheza.
Wewe usimuoleta wewe. Twende hapo bwana. Mchefuni, twende. Nyumba ya ghorofa.
Gorofa. Unaona sana urushaje kamba hivyo? Rusha kwa usahihi bwana.
Bwana. Aya, twende hapo. Mpaka nimechoka. Hii nimeshua paa.
Hasidi wa roho, fisadi wa Israeli. Walioishi hapa watakuwa wewe.
Nyumba ya ghorofa.
Ya gorofa. Ai.
Haifu. Aila.
Cheusi.
Nini?
Mama, unaona umenibaruza Cheusi.
Pungasese.
Huu ndio mchezo gani jamani?
Bwana bahati mbaya nyanyuka.
Damu. Cheusi nilikwambia zinga vizuri, unaona mambo yako ya ovyo.
Mimi nimezinga vizuri bwana, sasa si bahati mbaya si mchezo.
Mchezo ndio unipasue, mchezo ndio uniumize.
Pole bwana, basi nyanyuka. Sasa mimi tunafanyaje?
Mchezo gani ndio tupelekane kuzimu, ndio tupasuane? Ona midamu lovi lovi, midamu dabwa dabwa. Cheusi haki ya Mungu nisikukamate. Wewe si unajifanya mnazo, nitakuchezea ngoma utakazo.
Yo, wewe si unajifanya mtani, wewe mtani wangu. Unajua mwenyewe. Nimelipasua vidabu. Hiyo, nakutandika mkanda. Yo!
Jamani we, nyie jamani, nyie huu mchezo gani lakini?
Basi nakwambia Mashadia, mwambie yule shoga yako asinifuatilie, asiniingilie.
Tuliza kipoago. Kadi mbili za special.
Mimi si dangi mwenzio, mtu na mambo yangu mjini na madanga yangu ya ukweli ujue.
Haya, kunywa nne, kunywa nne huyo.
Jirani, basi subirini jamani, mbona kupiga kelele?
Kunywa nne.
Nendeni mkachezee huko mbele, mkimwona mtu kakaa na mambo yake basi kelele mtindo mmoja.
Unanisaidia kulipa kodi bwana wewe, kutuulizege huko.
Kodi hiyo kodi ya nini? Kodi ya maendeleo, kodi ya viwanja? Kodi yote tunalipa hapa. Kuna mtu anakaa bure.
Kaja hapa na mama watoto.
Mtoto wa jicho. Nendeni mbele ya safari huko.
Pishege bwana. Haya, kunywa nne, achana naye huyo.
Basi nakwambia shoga yangu, nakwambia jana alikuja kunifuata.
Achana naye.
Hivi lidamshi hiyo shughuli yao.
Ipo hapa tarutuiti.
Hii hapa 65 6 7 8 9 hapo nakuja 9.
Shughuli ikikosa mimi ndugu yangu pale hakuna kitu.
Unaona baba ifu wako ile jokeli umeliweka makusudi, uliweka juu hapa.
Ndio nashangaa. Nilipofanya nyumbani mimi kitu.
Nimeweka juu
Ah jamani.
Umeweka juu ile jokeli mdio.
Punga sese, punga sese, punga sese.
wewe si ndio mchanga.
Wamezoea kaida.
Wewe ndio mchanga.
Jamani huko jamani mbele ya safari ndio mkachezea mbele ya safari jamani, mbona mnataka kelele jamani kwa la zangu.
Unaona sasa mpaka tunafukuzwa.
Mtakuja kuomba vocha hapa mpigio kama nitatoa misimu yangu. Sijui. Nilokuambia ndo hayo.
Kijuso huyu kazoea.
Ndio nilokuambia ndo hayo basi ndio hivyo tena.
Kisoma kikuhusu kaa mbali na kitezo bali utakupalia. Shinda mechi zako tushinde mechi zetu.
Subiri kwanza shoga yangu nitakupigia. Subiri kwanza nitakupigia shoga yangu.
Ah, nataka kutuharibia mchezo bwana Cheusi, anatuharibia mchezo. Tuanze tena. Ah,
Nakumbuka sasa
So mimi
tuharibia mchezo.
nasemaje kwa nini?
Ah, unatuvurugia mchezo.
Lakini nyewe kwa nini mbona muelewi jamani?
Nini?
Mbona muelewi? Ah jamani.
sasa ungasema niko wapi?
Kitu gani sasa? We Shogile! Basi harakisha njoo na hivyo vikaukau tujilimbwase. Yaani hapa mwezio nimechoka tulivyokimbizwa kule basi hapa njaa nayo inanibaruza. Nimejichokea hapa hapa.
Angalia vizuri bwana, naona kelele ndo.
Mwali we.
Hivi ule mjio kwanza ulikupata, mjio umenikosa kosa na akinipigia kipara.
Nilivyoona tumjua unakuja uso kwa uso, nikaluka.
Yeye pungasese. Pale kama unakaa bure.
Yaani yule dada yule anashaukwa yule nyumba kaachwa urithi tu pale, lakini anajifanya kama nyumba yake. Mimi namchambaga basi namuwashaga.
Mimi mwenzangu hapa nashukuru mimi mwenye nyumba yangu amenielewa, nimerudi kwangu. Ah, unambelekeka hapa. Mimi siji kucheza tena na wewe mchezo wote nyumbani kwako. Kama unataka kucheza na mimi, kuja nyumbani kwangu tucheze, mimi kwako siji. Wewe mtu wa makelele kama nini?
Bwana wewe usinipangie mchezo bwana. Yaani hapa Cheusi tumekosa tu kisoda hapa cha kujilimbwasa. Ingekuwa pambe.
Nakwambia wewe je, basi tukalia kuna gani? Sasa punga sasa ndo mchezo gani lakini?
Mjilimbwase bwana.
Nijimba hapa wakati tunaanza kujamba. Sasa ndo nini hivyo kujamba jamba wakati tunakula utani gani? Ukatete.
Kwa raha zangu nalindima napumua bila ushuru.
Naomba vidude vyangu, naomba vidude vyangu, naomba kaukau zangu.
Sasa hasira za nini? Mimi si nimejipumua. Napumua nalindima napumua bila ushuru kwa raha zangu.
Lakini unajamba mbele na tunakula hapa. Sasa wewe una nini lakini wewe?
Wala hujanikomoa. Nilikuwa nataka ususe hivyo hivyo uondoke. Huyo kijusa huyo. Utani tu. Wewe utani wako wa mtumba mtani. Mimi utani wangu uko lele lele. Ngoja nijilimbwase hapa, nifanye topa niende nikanunue kijisoda nikashushie nikamalizie kwangu. Mtani nacheza na jamba. Na jamba. Nacheza na jamba.
Pungasese, punga, pungasese.
Shogangu, unaona mguu? Nimefuata kodi yangu. Usijizime data na kudai. Nasikia mambo mengi tu humu ndani kwamba nyie sina taniana sio nini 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 nini. Sitaki utani nyumbani kwangu. Sawa, nadhani umenielewa. Twende kwenye kodi yangu. Ndio kilichoniletea hapa. Mengine kwanza tutaongea baadaye. Kwanza nataka nijue hela yangu unanipa lini.
Kwanza kabisa mama mwenye nyumba, yani wapangaji wa nyumba hii wana usda mbaya na mimi wananichukia. Mbona mimi maswala ya utani hapa na maswala ya michezo hapa tunacheza tu kwa ustaarabu tu. Hao wananifanya mimi tu usda mbaya mama mwenye nyumba. Alafu pia kuhusu kodi yako nilikwambia nitakutumia juzi, lakini imeshindikana. Kuna mpango anausikilizia mama mwenye nyumba. Kuna pesa tu kiingia hapa mimi nakutumia. Ukiondoka yani kutoa mguu wako tu nafikiri itakuwa imeingia hapa nitakutumia pesa yako.
Umenizoea eh? Ushanizoea. Sasa leo nilivyokuja soka nakuja siku zote. Naomba nikitoa huu mguu wangu pesa yangu inafuata nyumba. Nadhani umenielewa. Utaki ama viwanja viko kibao kajenga. Singani kwangu.
Utaki ama viwanja viko vibao nyumbani kwangu. Wewe punga sasa unafanya sio vitu gani kwenye nyumba? Nyosonyo kidampa mchovu we. Mama mwenye nyumba unijui vizuri eh. Mimi ndo mgaigai wa magaigai. Yaani nitakusumbua wewe mwaka mzima sikulipi kodi yako. Na nyie majirani wa nyumba hii mna husda mbaya sana nyinyi. Kwa taarifa yenu siachi mchezo na siachi utani, nitacheza hapa hapa. Inayemuuma avue chupi akae pale, ndio nishawaambia hivyo.
Pungasese, punga.
Sasa huyo hayawani wa mwituni, ngoja nimuonyeshe. Hiki kifungashio cha kitumbua chake ndio nilichokuwa nakitaka. Nikaipeleke kwa mganga wangu hii akaishughulikie. Yaani huyu mabwana atasikia kwenye bomba pote ya bondeni.
Haya kibiriti ngoma, chupi yangu unaipeleka wapi? Ah, Ndugu, una haya hujui vibaya. Ndio maana mambo yangu hayaendi, namtafuta mchawi, kumbe mchawi ndugu yangu, mchawi ndugu wangu. Pungasese, naomba hiyo chupi tu kwenye ziwa lako.
Kwanza kabisa, mwenye shida ya kukuloga wewe nani kidampa mchovu? Kukuloga wewe ni sana kufosikaniki kuwa sanda. Mimi nikuloga kwa kazi gani? Nguo gani nilochukua?
Naomba chupi yangu pungasese.
Hii nimechukua chupi ya nani wewe vipi?
Naomba chupi. Naomba chupi yangu, chupi yangu si hapo umeiweka pungasese, naomba chupi yangu.
Kwanza kabisa.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani nguo ndio umeifua. Hujui kufua, yani kinanuka fi, yani harufu pia.
Naomba chupi yangu.
Hujui kufua, msungo wewe uliyekosa ngoma ndani na nje.
Wewe unajua kufua kiko wapi? Mimi ndo nilikuwa nimefua kingo changu nimeanika hapo nikarange zangu na ndo kichupi hiki ndio kinachonipa maokoto, ndio kinachonifanya nalipa kodi wanavyokipenda mabwana. Fanya kama unaona mamake Amina huku.
Nyaso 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 nyasonyo. Riski zako zenyewe za kujikongoja kama mbwa kapiga jiwe la mbavu. Unashaukwa. Wewe ulishiwa kodi ukaja nyumbani kwangu kaja kukusaidia wewe. Nimekuombea msamaha kwa mwenye nyumba yako, umerudi hapo tena ndo unaanza kujizima data eh.
Kwa hiyo unaambia hata unafanya.
Hasidi kisoda.
Hebu ngoja kwanza pungasese, twende mbele twende nyuma. Shoga yangu naomba tuongee tu kwenye ukweli hapa tusipake matani. Chupi yako iko
Nenda peleka kwa mganga, tena mganga wangu mkali, nimechomoa kinyuzi. Kinyuzi hiki hapa ninacho, hapa nimechomoa kinyuzi napeleka mganga.
Punga sasa mimi nimekukosea nini mpaka unifanyie hivyo?
Si basi tu naitaka shari na unavyotaka nataka, unavyotaka napenda.
Naomba kukinyuzi. Naomba kukinyuzi. Naomba kukinyuzi.
Wewe si mtani wangu.
Pungasese.
Eh?
Wewe ngoja pungasese, mimi naenda kwa mjumbe. Mimi ili hata sikai nalo rohoni. Mimi naenda kwa mjumbe, inawezekana. Pale wapi mwenzao mguu kwa kwako. Hivyo.
Ndio nilikuwa naenda huko.
Mama unazurura, mama mwenye nyumba yake mjini. Mama mwenye nyumba atakiwa shoga yangu ujichanue, atakiwa utambe hapa mjini kuwa na nyumba sio poa kipaji. Haya yote.
Shoga. Hebu niambie kwanza.
Tena mbona kama nuksi? Haya yote 9 10 shoga yangu pungasese kanituma.
Tuma nini?
Pungasese kaniambia kachukua hela yako ya kodi kesha tena miezi 6 sio shida zake.
We, niambie.
Sasa unauliza tena jamani.
Nakwambia sasa hivi.
Sasa hivi mimi ndo niko nakuja kwako.
Yaani nikitoka hapa naenda, maana niko na dawa vikoba shoga yangu. Kwani nilikuwa naumbuka mwenzio mimi.
Wewe.
Kwa kasema hela ipo.
Hela ipo sasa hivi na mbona unachelewa na ula kama unavyomjua kudanga kukicha utamkuta hayupo.
Ngoja niende, usitani.
Haya udugu basi ukitoka huko tena mimi 5,000.
Ndio naenda kwanza, subiri niende.
Nimemkomesha malaya wa mtaa huu. Moto kitamwakie kilibwanika. Nyo.
Shoga yangu nipe pesa sambamba.
Pesa gani tena mama mwenye nyumba? Mbona mambo haya mageni? Nilikwambia pesa yako nikipata nitakutumia. Kwa hiyo ukihitajika utaitwa. Pesa yako bado sijapata.
Kwa nini kanidanganya?
Kakudanganya nani mama mwenye nyumba?
Jamani, kaniambia Cheusi nenda kwa Punga kachukue pesa yako ya kodi anayo. Tena kaniambia nenda sasa hivi. Kwa nimetoa shughuli zangu na kukimbilia wewe. Nilipokuta akasema asante Mungu, pesa inaingia. Nataka kuleta ugaigai. Sitaki, nataka pesa yangu.
Mama mwenye nyumba?
Shoga yangu sitakuelewa.
Cheusi mimi ni mtani wangu, wala leo sijaonana naye na sijamwambia masuala ya kodi. Yaani mimi hajui lolote kuhusiana na hili swala. Labda kama alishanisikia yule ni mtani wangu mama mwenye nyumba. Mimi sijaongea na Cheusi jambo lolote.
Kwenda kuniambia utani wewe niwesha katika utani wenu, si ndio? Mimi sipo kwenye utani. Nitoe kabisa kwenye utani, nataka pesa. Marejesho. Kausha damu nadaiwa mwezio. Ah, nipe.
Mama mwenye nyumba njoo taratibu. Njoo taratibu kabisa. Maana mimi nakuheshimu lakini naona watakuvuka mipaka, sio minyau. Muone vile kikofia chake juu juu kama mvuvi aliyekosa samaki. Pesa yako si nimekwambia nitakupa. Kodi yako nimekwambia nitakupa. Sasa una shauku kwa nini mama mwenye nyumba? Unataka tena tudhalilishane hapa njiani tena nionekane kila mtu ajulikane kwamba Pungasese anadaiwa kodi.
Pungasese, wewe unajiamini nini? Yaani mimi nyumba yangu bado tena unanitesa. Kwani una shida gani? Unajiamini nini wewe? Hutaki amani na mimi, si ndio? Ah, niambie pesa napata sipati?
Ababa, akala kala kala kala. Ala ala ala.
Ana akili kweli huyu, mimi mdada ananiambia ujinga mimi huyu.
Akala kala kala kala. Ala.
Wewe punga sese, nipe pesa yangu.
Ababa.
Nini sasa?
Akata kala kala kala.
Ah, nini usiletee uchizi?
Ah.
Nini?
Ah, ah. Ba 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 kata.
Ah, jamani namwacha basi nimekusamehe.
Ah. Ababa.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta